Muda sio mrefu Mange Kimambi atoa taarifa kuhusu watu wasioeleweka kufika nyumbani kwake. Takribani masaa kadhaa yaliyopita, watu wawili, mwanaume na mwanamke, walifika nyumbani kwake, waligonga mlango kwa dakika kadhaa. Mwanzoni hakuitika, akitumaini kwamba wangeondoka. Badala yake waliendelea kugonga kwa nguvu zaidi na zaidi. Ananukuu Mange Kimambi alivyosema, kwa sababu ninajua maisha yangu yako hatarini na kwa sasa niko peke yangu nyumbani. Niliamua kutosogea hata karibu na mlango wala kutazama kupitia tundu la mlango. Mume wangu amekuwa akiniambia kila mara nisifanye hivyo. Aliniambia kwamba kama kuna mtu amekuja kuniua anaweza kunipiga risasi kupitia mlangoni akijua nimesimama nyuma ya mlango. Kwa hiyo nilibaki mbali na mlango na kuwauliza wanataka nini. Walisema wanamtafuta mtu anayeitwa Luis. Nikawaambia hakuna mtu wa jina hilo anayeishi hapa. Kisha wakaniomba nifungue mlango wakidai hawawezi kunisikia vizuri. Nilikataa na nikawaambia wazungumze wakiwa waliposimama. Mara tu niliposema hivyo walianza kuondoka. Nilikimbia haraka ghorofani na kuwarekodi kutoka kwenye rosheni yangu.
Hi, sorry. I think someone gave you the wrong address, right?
I know it's this dress.
Mwanamke ndiye alikuwa akizungumza muda wote, mwanaume hakusema hata neno moja. Kama nilivyoeleza hapo awali, serikali ya Tanzania imeajiri makundi ya wahalifu wa Mexico ili kuniua. Leo nikiwa peke yangu nyumbani, wa Mexico wawili walifika kwenye mlango wa nyumba yangu. Taarifa zote zinawasilishwa kwa FBI. Ikiwa chochote kitanitokea, uchunguzi unapaswa kuanzia hapa. Nadhani muda umefika wa mimi kuacha kuogopa silaha na sina budi kununua silaha wiki hii ili mtu akigonga tena mlango naenda mlangoni na bunduki. Kwa yote atakayojiri, to stay hapa hapa kwenye YouTube channel. Stay back. Is your boy Kada Stamina. Ciao.
Hi, sorry. I think someone gave you the wrong address, right?
I know it's this dress.
Huh?
This dress.
Oh, they gave you the address? His name is Louis?
Luis.
No, he doesn't live here.